Sawa, sasa hivi mtandaoni story kubwa ambayo ina trend ni story ya Manara na mke wake. Sawa. Rushaynah anaitwa. Sawa, wametofautiana au wakiwa nje ya nchi na nini. Wanasema kuna vijembe vinatupwa mitandaoni, Manara kama vile anamzungumzia kwamba da, kama nilikosea, anamwambia bi mkubwa nilikosea kuoa mwanamke mwingine. Kwamba kuna voice note pia imevuja, anamwambia kwamba nitakuitia press. Yani vitu vingi Manara anavisema, lakini pia hata mwanamke wake pia anaonekana kureact tofauti, jambo ambalo limeleta kama mvutano. Wale ni wanandoa, lakini pia ukiachia mbali kuwa wanandoa, ni watu ambao wenye image kwenye jamii. Ni kitu gani ambacho ukamshauri Haji Manara kwa jinsi ambavyo anaweza kadili na changamoto ambazo anazipitia sasa hivi kwenye ndoa yake, lakini si Haji tu, hata mwanamke mwenyewe ambaye pia anakuwa involved kwenye issue hii.
Kwanza niseme kwa Haji sio jambo la ajabu wala sio jambo la aibu kumtokea hilo jambo. Kwa mwanamme kuoa na kuacha kwake kawaida. Mwanamme kuoa na kuacha kwake kawaida tu. Mwanamme anaweza, wewe umekufa sasa hivi na akaoa. Akitoka kukuzika tu akaoa. Kwa hiyo kwake yeye sio la ajabu yani kuoa na kuacha. Lakini Haji hachagui mtu sahihi. Hachagui mke ambaye anaendana naye. Bwana yule binti bado mtoto mdogo, hajamaliza bado kucheza kwake. Hajamaliza utoto wake. Yule binti pengine alivyokuwa akilala na Haji huku juu kaeka picha ya Sharukani, unajuaje? Pengine alikuwa kaeka picha ya Sharukani huko juu. We huwezi kujua. Yule binti alikuwa hajamaliza michezo yake na wala alikuwa hajamkubali kwenye moyo wake. Kwa sababu ile siku ya kwanza tu binti kaonekana anadai simu yake. Sasa mtoto ambaye mwenye maadili na mtoto ambaye amekubali ndoa, siku ya harusi ni siku ambayo kubwa sana, unaona aibu, unatetemeka. Mtoto hakutetemeka yule, wala hakuogopa chochote. Kwa hiyo hakuwa kabisa anataka ndoa. Alikuwa ameingia, alikuwa pengine ana vitu vyake alivyovifikiria. Kwa Haji mimi napenda kumuhusia kuwa asijibu watu, akae kimya. Ukimya unamfanya mtu akawa mshindi bwana, na ukimya utamfanya yeye aonekane bora kuliko watu wote. Lakini akianza kujibishana, mwanamke amalizi maneno. Mimi hapa Mama Love Kungwi le Superwoman, niseme nijibishane na aliyeniacha, simalizi maneno. Yaani nitamsema mpaka dunia itakwisha, bado namsema tu. Lakini Haji napenda nimuhusie hayo niliyomuhusia, lakini pia apende kuchagua wanawake wenye heshima na adabu, na pia na yeye akiwa na mke asimwache wazi wake zake. Yeye wake umewaoa wanawake wanakuendea na vimini, mipaja inaonekana kweli huyo mke kweli. Sasa si unauzia wenzio au wengine huko behind the scene tunajuaje? Maana yule binti pale kaja kataradadi, mtoto ana shepu nzuri, ana kila kitu kizuri. Kwa hiyo wengine watamtamani, pengine na watajiri huko, utajuaje?
Okay.
Yani huko undercover hatuwezi kujua kuna nini yani. Kusema kweli binti bado hajatulia, na binti ni muhusie naye.
Binti sasa ya kwako haya.
Mtoto wangu mzuri, nikupe habari zako. Mtoto mwema aliyetaka kuolewa kwanza hujistiri na kujihifadhi, sio kujionesha onesha, kutwa yuko ma Instagram, kutwa yuko huku yuko huku, anaonekana kabisa yule hajatulia tulia, huyu mtoto mapepe. Hajatulia, hajakaa sawa yule mtoto. Yule mtoto alikuwa anataka wenzie wale wenye ma six pack mnaita sijui manini manini, yule ndo alowapenda, lakini kule kaenda kujiegesha tu. Hilo lake joto, hapati baridi maisha yake. Na kama ataenda mwendo huu, nani atataka kumuoa mtoto kama yule? Kweli mtoto mzuri, kataradadi, kapendeza, lakini uzuri bwana, ufanye uzuri uwe uzuri zaidi. Utulie, ujieke vizuri, ujieke wastaha. Pale kaenda kashaingiza namba moja, tayari ndo kashapata talaka. Ataingia mwingine wa pili, ataingia wa tatu, kila siku utakuwa unaolewa na kuachwa.
Kuna aliyezaa nayo kwenye nyumba.
Kumbe
Alizaa na mtayarishaji wa muziki. Mimi na mbea. Alizaa na mtayarishaji wa muziki anaitwa Yogo.
mwanangu ndo unanipa hayo.
Alianza kwanza kuzaa na Yogo ila kuingia kwenye
Basi kumbe second hand. Kumbe kitu used. Mimi nilijua kitu kumbe kitu used. Basi yule tushamuelewa mtu wa aina gani. Kwa hiyo Haji hata asipate tabu hiyo.
Second nini?
Second hand. Matatizo. Sasa kumbe second hand. Basi hamna kitu pale. Basi pale hamna kitu. Ila iliyobaki sasa hivi Yule mtoto ajiweke yeye ni mtoto wa kisasa kwa sababu ana shepu lake zuri. Yaani kaumbika yule mtoto kakaa vizuri, Rushaynah Rushaynah kweli kweli sasa. Akijiweka vizuri, mimi naamini anaweza akatokea hata pande za falme za Kiarabu kwa alikoachwa Dubai Dubai. Anaweza akatokea mtu mwenye mafulusi yake akamweka ndani ya nyumba akatulia, akazaa akawa mtoto mzuri tu. Lakini pia maadili hana yule mtoto.
Kuna sehemu fulani alikwama, eh?
Maadili hana.
KUNGWI ya kufanya vizuri siku ya leo.
KUNGWI wake sijui nani. Yule mtoto KUNGWI wake sijui nani. Kwa sababu kama mimi ningekuwa KUNGWI wake kwanza nisingemshauri kuolewa na Haji.
Kwa nini?
Ningejua pale haendi kuolewa. Haendi kuolewa, mtoto anakwenda tu tamaa. Ningemwambia mwanangu, roho yako haijaridhika na hapo. Wewe rudi katafutie hao wenzako wanaotaka kukuoa. Lakini hapo kwa Haji unaenda sipo. Mtoto roho haijaridhika pale, kafata tamaa, kafata kitu. Kama Haji anapata kwa mwezi milioni ngapi, milioni ngapi, yeye kazipigia mahesabu. Kaona mimi sasa hivi nitakuwa hivi, nitapata range, nitapata nini, nitapata nini. Kumbe patupu mwenzangu. Saa nyingine Haji mdomo mtupu tu. Hamna chochote. Maana tuseme haya na yale. Pengine utasikia oh, hii semaji hili napata kiasi gani, pengine hamna, siri yao wanajua wenyewe. Siri wanaijua wenyewe. Sasa yule bibie alichokipata ndio hicho kashakipata. Kashapewa talaka sasa. Na yule bwana ndio hivyo, anabaki anabwabwaja tu, anabwabwaja.
Okay.
Lakini Haji akae sawa. Ningekuwa mimi Haji, yani ningetafuta bonge la hoteli nikienda nikalala, yani ningeandika niko holiday kwa wiki tatu nzima.
Yuko hoteli kwanza, yuko Zanzibar.
Kumbe basi yuko vizuri.
Hujui.
Na huko pengine atapata mwanamke mwingine, lakini akipata mwanamke mwingine apate mwanamke alotulia.
Sasa hivi kasema alimwambia bibi mkubwa kwamba sio nilikosea wapi, kumbe kurogwa kupo. Kurogwa kupo anasema.
Mwanzangu, tamaa maradhi. Tamaa. Haji macho yake hayaoni vizuri, anapapasa huku na kule. Kila anayemuona yeye anaona kwake ndio mzuri, kwake ndio mzuri. Mwisho wa siku ndio kavaa chaka hilo.
Okay, sawa. Kwa sasa hivi jinsi ambavyo vijana tunaishi na maisha yetu, hivi inawezekana kweli masuala ya ndoa za matara kweli sasa hivi wanawake wanaweza kuvumilia hili swala, au ni swala ambalo kidogo kwa busara za watoto wetu wa sasa hivi vijana wenzetu inaweza ikawa ni changamoto sana?
Yaani kusema kweli mi hata pia nilishangaa ile ndoa ya Haji na yule mwanamke ilikuwa kama vile kama Dr. Mwaka, yeye alitaka kuact kama Dr. Mwaka. Lakini ndio Dr. Mwaka kampiku. Kusema kweli kwa sasa ndoa za sasa za nyinyi wadogo, mpate wake wawili kama vile yeye Bugatti na mkae nao Bennett benefit. Ah, uongo kasema nani? Hakuna, ni unafiki tu. Unakuja unafiki fulani hivi, mi nakaa naye huyu kwa maslahi, huyu nakaa kwa maslahi, huyu kwa maslahi, kwa maslahi, mwisho wa siku tunabwagana. Ndoa za sasa hivi nyinyi watoto wa kiume hamwezi kukaa na wake wawili. Kwa sababu kwanza sisi tunasema uadilifu inakuwa hakuna.
Kwa nini?
Uadilifu ni nini? Ukiniletea mi kanga na mwenzangu mpelekee kanga. Lakini leo mi unaniletea maharage, mwenzangu unamletea nyama. Inahusu kweli? Hamna hicho kitu nyinyi. Mi ukiniletea Big G, mwenzangu mpelekee karanga. Inahusu kweli? Wewe huku ukileta Big G na kule unapeleka Big G. Lakini nyinyi mnakuwa mmebezi upande mmoja. Kwa hiyo ndio maana wanasema watu siku ya kufa mkifufuliwa wanaume, sisi dini yetu, mtu ana bega moja linaonekana limeshuka, jingine limekaa sawa. Kwa sababu ya hivyo tu kunakuwa hakuna uadilifu, kutendea haki inakuwa hamwezi kutenda haki.
Okay.
Wazee wa zamani waliweza, walikuwa wanakaa nyumba moja, ana wake watatu, vyumba viko vitatu na watoto wanazaliana. Akitoka chumba hichi kaingia chumba hichi, katoka chumba hichi kaingia chumba hichi. Zamani ilikuwa hivyo, lakini sio sasa, maisha ya sasa.